Yes bwana tajiri GSM bwana kaamua sasa kujiripua, kaamua kufanya baraza zito kwelikweli kwenye dirisha hili kubwa la usajili, kuhakikisha anasomba somba wachezaji wote ambao wamekuwa na performance kubwa, wamekuwa na performance nzuri kwelikweli, kuhakikisha wanatua kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Balaa zito amelileta, wananchi waendelee kupata furaha mujarabu kwelikweli, waendelee kupata furaha mulwa kwelikweli. Lakini pia mzee mwenye akili nyingi Engineer Hersi Said, au unaweza kumuita mhandisi Engineer Hersi Said, naye kaamua sasa kutekeleza agizo la GSM kuhakikisha anatafuta wachezaji walio bora, kuhakikisha anatafuta wachezaji walio wazuri ili waje kuleta balaa zito kwenye NBC Premier League. Leo unaenda kukupa wachezaji ambao tayari wametambulishwa na tayari wamesaini mkataba kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini wengine wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa kutoa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Yalianza kama maneno, zikaja kama tetesi, hatimaye zimekuwa done deal. Engineer Saidi kama alivyozungumza siku chache zilizopita, aliweza kuzungumza kwamba usajili wa msimu huu utakuwa ni moja ya usajili bora sana kuliko sajili zingine zilizopita za misimu mingine zilizopita, au sio bwana? Hii leo unaenda kukopa wachezaji ambao tayari wametambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia wachezaji ambao tayari wamekamilisha mkataba na wengine wako kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha mkataba au kukamilisha kusaini mkataba kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho, takriban dakika 17 za kukupa kile ambacho umekuwa ukikitafuta, za kukupa kile ambacho umekuwa ukikihitaji, na sasa hapo utakipata kwa uhakika kabisa. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini pia mchezaji wa kwanza ni mashine ya kiazi, kiungo mkabaji huyu ambaye anaitwa Bala Musa Conte, raia we mwamba kutoka Guinea, raia wa Guinea, mwamba ambaye alikuwa akikipiga kunako kikosi cha CS Sfaxien. Baada ya wiki moja na siku kadhaa kupita, Young Africans kukamilisha usajili wa Bala Musa Conte ambaye ana umri wa miaka 21. Zilikuwepo tetesi nyingi zikisema kwamba Young Africans haijamalizana na mchezaji huyo, mara Simba bado inamhitaji, mara mchezaji huyo anahitaji kutimkia Simba sio kutokana na project. Lakini nikwambie tu kwamba zote ambazo ulikuwa ukizisikia, zote ambazo ulikuwa ukizitazama, zote zilikuwa ni propaganda. Zilikuwa ni propaganda. So Young Africans tayari imekamilisha usajili wa mchezaji huyo na tayari ishapata ITC ya mchezaji huyo, ambayo hiyo ni hatua ya mwisho kabisa kwa mchezaji, na mchezaji huyo yupo tayari kuchezea Young Africans, na huyu ndiye mbadala wa Dr. Khalid Aucho ambaye Aucho anaondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili na anatimka kwa mara ya kwanza. Sasa Aucho anaondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans baada ya misimu minne kupita, na huyu ndiye mrithi wa Aucho katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba siku ya Jumamosi Bana Musa Conte atatua Dar es Salaam na siku ya Jumatatu atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Zile yale maneno ambayo ulikuwa ukisikia kwamba Young Africans kwamba mchezaji huyo Bala Musa Conte hataki kutimkia Young Africans, bali anataka kwenda Simba. Mara Young Africans wamelipa fedha hizo kwenye kikosi cha CS Sfaxien, kwamba fedha hizo zitarudishwa kwenye akaunti ya Yanga, kwamba mchezaji huyo anataka kutimka Simba. Lakini nikwambie tu kwamba zote hizo zilikuwa ni propaganda na mchezaji huyo yupo tayari kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans na muda wote, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba muda wote kuanzia hivi sasa atatua Dar es Salaam kuhakikisha anatia wino, anatia saini kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kutambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na kuja kuvaa jezi namba 8 mgongoni, jezi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Dr. Khalid Aucho, mwamba kutoka Uganda, ambaye Aucho muda wote kwa hivi sasa ataagwa rasmi na wananchi Young Africans baada ya kudumu na kudumu kwa muda mrefu, baada ya kuwapa furaha wananchi Young Africans kwa muda mrefu, na huyu ndiye mrithi wa Dr.
Khalid Aucho ambaye yeye anaondoka, au sio bana? Baada ya bana Musa Conte, ni nani mchezaji mwingine ambaye anafata kutambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans? Ni moja ya bonge la striker, ni moja ya kiungo mshambuliaji hatari kweli kweli, ni moja ya mchezaji ambaye ana spidi kali, moja ya mchezaji ambaye ana spidi ndefu kweli kweli, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na performance kubwa sana, moja ya mchezaji ambaye amekuwa na performance bora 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 sana tena sana. Vilabu vingi vilikuwa vikihitaji huduma ya mchezaji huyu, lakini havikufanikiwa kwa sababu Young Africans chini ya mhandisi Engineer Hersi Said, lakini bila kumsahau bosi kubwa GSM Ghalib Said Mohamed, wamehakikisha kuhakikisha wanamalizana na mchezaji huyo ili aje kutua kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Taarifa ipo vipi? Taarifa ipoje? Ni kwamba tayari Young Africans kama nilivyoripoti hapo awali kwamba wameshamalizana na striker huyo ambaye anaweza kucheza kama striker, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, lakini typically ni kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama ana uwezo mzuri wa kucheza kama kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye mfumo wa 4-4-2 kama kocha akiamua kutumia mifumo hiyo. Ni kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa na performance kubwa, ambaye amefanikiwa kufunga mabao 17, I mean 15 na kutoa assist 12 na kuhusika kwenye mabao 27. Young Africans tayari wamemalizana na mchezaji huyo, na siku ya Jumatatu mwamba huyo, usiku wa kuamkia Jumatatu, mwamba huyo atatua naye Dar es Salaam kuhakikisha anasaini mkataba, lakini pia anatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Na huyu sio mwingine ni Akwa Agi Celestini mwenye umri wa miaka 23, raia wa Ivory Coast, mchezaji wa zamani wa Zoman FC, lakini pia alikuwa kwa mkopo, alikuwepo kwa mkopo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas ambayo inashiriki ligi kuu ya Ivory Coast, yani Cote d'Ivoire. So usajili huyu wa mwamba huyu ambaye anaitwa Akwa Agi Celestini tayari umekamilika, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba usiku wa kuamkia Jumatatu atatua Dar es Salaam kuhakikisha anatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Performance bora sana, performance kubwa sana ambayo amekuwa nayo imewavutia au imeuvutia uongozi wa Young Africans kuhitaji huduma ya mchezaji huyo ili aje kuleta baraa kubwa kweli kweli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kuhakikisha anakuja kuwapa furaha kubwa sana wananchi Young Africans. Akwa Agi Celestini ni mwananchi, Akwa Agi Celestini ni kijana na njano. Na ukiangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Akwa Agi Celestini tayari ameweka kwenye bio yake ameweka kwamba yeye ni mchezaji wa Young Africans na tayari timu yake ya zamani Zoman FC imeshamwaga mchezaji huyo au ishampa mkono wa kwaheri kokote aendako. Lakini pia na kupitia ukurasa wake wa Instagram naye aliweza kuaga kikosi, kuaga Zoman FC kwamba anawaaga au ana masikitiko makubwa kwa kuondoka kwenye kwa kuaga au kuonesha kuaga kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anaondoka rasmi. Wamemlea, wamemfunza, wamempa kila kitu, lakini sasa rasmi anaondoka kwenye kikosi cha Zoman FC na kutua kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine bara kubwa sasa ambalo sasa linakuja ndani ya NBC Premier League. Sasa huyu ni zaidi ya Stephane Aziz Ki, huyu ni zaidi ya Chama Clatous ambao ulikuwa ukiwatazama ndani ya NBC Premier League. Na huyu sio mwingine bwana, ni moja bara kubwa kwelikweli, mwamba ambaye amekuwa na performance kubwa, mwamba ambaye amekuwa na performance bora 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 sana. Hivi sasa yupo Dar es Salaam mwamba ambaye anaitwa Mohamed Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26, bonge la mchezaji, bonge la kiungo. Huyu anaweza kucheza kama namba 8, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, yani namba 10. Na kwa taarifa zilizokutufikia hivi sasa ni kwamba Young Africans wana mpango, lakini kocha ambaye atatua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans ana mpango ambaye anaitwa Colin, kwamba atakuwa akimtumia kama mchezaji au kiungo namba 10 ambaye atakuwa akipambana kwelikweli kuhakikisha Cheza kwenye kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Mohamed Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26 tayari hivi sasa yupo Tanzania na tayari ametia wino na picha zimeshapigwa, picha za utambulisho. Kilichobaki hivi sasa ni picha hizo kuweka wazi na wananchi kuweza kufahamu na kujua na kuona usajili wa mwamba huyo akitambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Tayari picha zimepigwa za utambulisho wa mchezaji huyo na muda wote kwa hivi sasa atatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26. Hii ni moja ya baraa kubwa kweli kweli, na huu ni usajili wa kwanza kabisa ambao Young Africans waliufanya kwenye dirisha hili dogo, kwenye dirisha hili kubwa la usajili, kwa sababu walianza na mchezaji huyo. Baada ya mchezaji huyo ukafata usajili wa Akua Agi Celestini, au sio bwana, kutoka Ivory Coast. Mwamba huyu ni raia pia wa Ivory Coast. Young Africans imekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata wachezaji ambao ni bora sana kutoka katika ligi ya Magharibi, yani upande wa Ivory Coast. Lakini pia mchezaji mwingine ni kijana mdogo kweli kweli kutoka Zanzibar, mwamba ambaye amekuwa na performance kubwa sana katika ligi kuu ya Zanzibar, lakini pia ameonyesha bara zito kweli kweli kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini pia ameifanikisha timu yake ya Mlandege kutoa taji hilo la ligi kuu ya Zambia, ya Zanzibar, na huyo sio mwingine ni Abdulnasir Mohamed Abdara maarufu kama Casemiro. Wengi wamekuwa wakimuita Casemiro wakimfananisha na yule mchezaji wa zamani wa Madrid, lakini pia na yule mchezaji wa Manchester United Casemiro, kutokana na uwezo wake mkubwa sana ambao amekuwa nao akiwa na kikosi cha Mlandege. So tayari Young Africans imemalizana naye takriban wiki mbili zimepita baada ya Young Africans kumalizana na Casemiro Abdul Nasir Mohamed Abdalla ambaye anakuja kucheza, yeye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji. Amekuwa na kiwango bora sana sana tena sana akiwa na kikosi cha Mlandege na ameifanikisha timu hiyo kutoa taji la Zanzibar, lakini pia ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Zanzibar, au sio bwana, Abdul Nasir Mohamed Abdalla, kijana mwenye umri wa miaka 17 anakuja sasa kuonyesha furaha au kuwapa furaha wananchi Young Africans. Young Africans imekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli wa kupata wachezaji ambao ni bora kutoka ligi kuu ya Zanzibar. Tumemwona Feisal Salum Feitoto Abdalla, tumemwona Ibrahim Abdullah Ibra Bacca, lakini pia na magwiji wengine ambao wametokea visiwani Zanzibar. So the next stop is mwamba huyu hapa ambaye muda wote kwa hivi sasa atatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa ni captain ambaye alikuwa ni kapteni wa klabu ya Simba Sport Club. Kwa taarifa nzuri kwa wananchi Young Africans ni kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Zilikuwa kama tetesi ya zilikuwa kama tetesi, zikaja maneno na sasa imekuwa au imekamilika au imekuwa done deal. Mohamed Hussein hivi sasa ameondoa utambulisho wake kama mchezaji wa Simba Sport Club kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kumalizana na Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Mohamed Hussein ni sasa rasmi ni mchezaji wa Young Africans, amesaini mkataba wa miaka miwili au mkataba wa kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, na atakitumikia kikosi hicho mpaka mwaka 2020 na mpaka msimu wa 2026 2027, yani mpaka mwaka 2027. Mohamed Hussein ambaye alikuwa ni kapteni wa kikosi cha Simba Sport Club na hivi sasa na baada ya msimu wa 2024-2025 kumalizika alikuwa kama mchezaji huru, na tayari Young Africans imemalizana na mchezaji huyo, na muda wote kwa hivi sasa mchezaji huyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior atatambulishwa rasmi. Mtazamaji wetu wa BeaTV, ni kwamba Mohamed Hussein hivi sasa ni mchezaji halali wa Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, na muda wote kwa hivi sasa atatambulishwa rasmi kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia usajili mwingine ambao unafuata ni wa mwamba huyu kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans, lakini pia ni mchezaji wa Azam FC, na sasa rasmi Young Africans imemalizana na Feisal Salum Feitoto Abdalla the Philosophy kutoka Zanzibar. Feisal Salum Feitoto Abdalla Ambaye aliondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2023 2024 na kujiunga, I mean 2022 2023 na kujiunga na kikosi cha Azam FC akitokea Young Africans. Yalikuwepo maneno mengi kwamba Feisal atajiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Yalikuwepo maneno mengi kwamba Feisal atatimkia South Africa, yani kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Yalikuwepo maneno mengi na mengi na mengi na mengi, tetesi nyingi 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 ambazo zilikuwa zikijiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha mchezaji huyo kutoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Engineer Hersi Said wiki mbili zilizopita aliweza kumalizana na Feisal Salum Feitoto Abdalla, lakini pia wiki mbili pia hizo zilizopita aliweza kuongea na mama yake mzazi, mama yake na Feisal Salum Feitoto Abdalla, ambaye alikuwa ameweka kigingi kizito kweli kweli juu ya mwanae, juu ya Feisal Salum Feitoto Abdalla kurudi tena Young Africans, lakini mambo yote yameshakamilika, kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekuwa poa sana kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba Young Africans siku ya Jumamosi waliweza kutuma barua kwenda kwenye uongozi wa Azam FC wakihitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla, ambaye Feisal alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja wa kukitumikia kikosi cha Azam FC, kwa sababu mchezaji huyo alisaini mkataba wa miaka mitatu wa kukitumikia kikosi cha Azam FC. Na kwenye mkataba wa Feisal na Azam FC ulikuwa kwamba kama Feisal atajiunga na Simba, basi Young Africans itapata faida ya bilioni 1. Na hivi sasa kila kitu kimekuwa done deal, kila kitu kimekamilika. Feisal Salum Feitoto Abdalla anakuja kuwa mrithi wa Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba wa Ouagadougou, ambaye Stephane Aziz Ki tayari ameshaondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans miezi miwili iliyopita na kutumikia kwenye kikosi cha Wydad Athletic Casablanca. Na Feisal Salum Feitoto Abdalla the Philosophy muda wote kwa hivi sasa, kuanzia wiki inayoanza wiki ijayo, atatambulishwa rasmi au taarifa yake ya kutambulishwa itawekwa wazi, na inatajwa kwamba mchezaji huyo anatarajiwa kutambulishwa visiwani Zanzibar, huko nyumbani kwao atatambulishwa kishujaa kwelikweli. Ni sasa rasmi mtoto anarudi nyumbani. Feisal ambaye ana umri wa miaka 26 anarejea Young Africans kuja kuvaa uzi wa kijani na njano, kuja kuvaa jezi yake ya zamani ya kijani na njano na namba yake ya mgongoni namba 6, kuhakikisha na kuja kuwapa furaha wananchi Young Africans. Huu ni mmoja wa usajili ambao tayari Young Africans wameukamilisha kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Mtazamaji wetu wa BeaTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili kuwa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Bye bye.